Unaitake
Naka swallow you guy.
You guy unaimeza jo. Unapiga magoti pale State House. You guy akina Nick Ruto wanapita.
Yeah, you give me guy.
Mnaangalia nini? Ni nini nyinyi mnaangalia? Mimi niko naomba, unajua wamezoea kunil kwa church. Kuna ka church hapo.
Yeah.
You guy umekuja kunil kwa sitting room.
Sitting room ya State House.
You guy. Ruto anakunywa chai hapo umepiga magoti. Sitangoja umalize chai.
Oscar Sudi anakuja kumuonyesha the latest watch. Unajua hii ni ya 18 million.
18 million.
Guy bado uko kwa magoti jo.
You guys ushaipigwa magoti?
Yeah. Kupiga raya magoti.
Ushaipigiwa?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o the legend himself.
Hey, yeah. Na Premier League kuna vile imeanza jana, but by the time tuna record hii show hatujui vile result imeanza. Hatujui kama Manchester United wako top of the table ama z, lakini kitu moja ile tunajua ni unabaki umewatch all Premier League games ukipata Go TV Super Plus. Go TV Super Plus ina go for 3700 shillings only na inakuletea all Premier League games. Kama zile games hazija happen so far, kuna Arsenal versus Wolves haija happen na pia Chelsea versus Man City hazija happen. So changamka kabisa, baki umeconnect to Go TV Super Plus. Umesikia hiyo bei jo? Yeah, naona cheki jo games zote.
Yeah. Very cheap, very cheap.
You guys, so wacha tucheki. Mr. Ian of course, kaona shindwa kwa nini alikuja with a different trouser, alafu tukamkumbuka juu ya Man City, he had to change the trousers. So Ian, we are not going to talk about Man City again, si ndio?
Yeah, zi.
Yeah.
Yeah. Alafu ndio Rapture assure that we care about Ian, akaamua kuvaa a blue t-shirt, the blues, the blues, the blues,
The blues, you guy.
Blah.
the blues. Ian, we care.
The blues. Huh?
We care.
Thanks, guys.
You know, sometimes
Kuna time the blues nilikuwa na hope nayo time ya kina Drogba, lakini nikaona hii team ya you guy. Juu kuna time walitesa, hiyo time ya Mourinho ya kwanza you guy.
Yeah.
Tulikuwa tunanyukwa juu.
Walitesa. Zizi. I think Mourinho
No, tumekuwa tukitesa even.
You guy tulikuwa tunapewa kupewa.
mara kadhaa. Ilikuwa the first time Mourinho na pia the second time. Pia vile alirudi.
Yeah.
Vile alirudi si ndio alitutandikaga ile 6-0 jo.
Haya, you guy tulikuwa tunapewa kichapo mpaka anasema, hey, alafu hizi raia zilikuwa zina maintain, nini, London is blue every time tunacheza.
Yeah.
And then tunachapwa tu inakuwa tu ni
Kwani imechange color?
London ni red siku hizi.
Hey, it's blue.
Angalia.
Just cause Okombe haijakuja
London is red.
haimaanishi kile unamaanisha. But saa vile tumesema of course, saizi tumeingia kwa that Premier League fever kabisa. But apart from that of course kuna hizi ma league zingine pia zitakuwa zikianza. So kuna La Liga, kuna Serie A na pia kuna Europa League. Hizi zote unaweza baki umepata kwa GoTV Max. GoTV Max ina go for 1499 only. Na usisahau kwa history yote kuwa GoTV ndio beshte yako wafuta ekanene.
Eko nene.
Ekanene.
Alafu kama kawa lazima tubongejea vitu kadhaa zile zime happen in the Republic of Kenya. And one of the things zile happen by the time tunaanza kushoot show, this is something hatukuwa tumeplan kubonga juu yake, but tumesikia kuwa AOKO has been abducted. Umesikia hiyo AOKO?
Yeah, okay.
Alafu nishaambiaga jo AOKO ni Nyakoguta.
Ala. Eh?
Unajua Nyakoguta?
Nyako Guta. Mtoto wa Oguta.
Koguta.
Oh, ni wako Guta.
Okoguta.
Na mimi ni mtu wa Koguta.
Ah, okay. Okay.
Okoguta.
Nitakuwa Koguta.
Koguta.
Yeah. So, yeah, yoga nini wa, yeah, inasemekana amekuwa abducted.
Some kwa abducted.
Alafu unacheki kuna kitu Ekuru Aukot aliandika, where is my Nilotic sister AOKO? Ama ilikuwa ni why is my Nilotic sister AOKO being abducted and detained at Muthaiga police station? All because of what she said about President Ruto and his wife Rachel Ruto. This is so cheap. So I don't know how to feel about this, because AOKO lately amekuwa ni kama amechizi. Amekuwa tu akipost vitu and she does not care about the consequences. Unacheki? Na feel ni kama at some point, even if you have information, you have to be responsible with the information. So amego on a very wild rant. Ile kuna alibaki ameaccuse one of the CSs. Alisema jo CS jo anapenda wasichana na pia wanaume you get. Huh?
Oh, manze hiyo ni noma. Na ni
Ah.
Yeah.
mwanaume?
Alisema OCS anapenda madem na pia anapenda dongo kundu you get.
Ah, aliamua kudigosi, yes, eh?
Yeah.
Okay. Oh, wow.
Yeah. Haja dongo kundu you get.
Yeah, najua.
Ukitoka hapo lazima utoke na udongo.
Oh shit.
Manze.
Oh shit.
So alisema hivyo juu ya
Hiyo ni noma.
It didn't go very well, dude.
CS.
Hiyo ni noma mzee.
Vile alisema hivyo, mimi nilikuwa zile za alafu hiyo post bado iko, so naenda waicheck.
Apart from that, akasema nini tena? Akasema kitu moja ile alisema ya udu, but nisema hii anaweza get away nayo juu the person ameaccuse waga ni raia ina believe in freedom of speech.
Mm.
So alibongaga juu ya raia inaitwa Raila. Mnakumbuka like back in the days kuna time nini mbocho wa Raila alidedi na ilikuwa ni carbon monoxide poisoning.
Mhm.
Mm.
Alafu ilikuwa a very cold season. Nakumbuka ilikuwa like huko majulai manini.
Mm.
So unajua hii kitu happen, unaenda na jiko haujui, alafu unaishi hivyo. Hata Rapture alijoke majuzi. Kuna time umejoke juu ya
Hey, nilisema nilikuwa nimekawasha you guy. Nikasahau. Ile nilikuwa naguza watoi hapo Pulse. You guy nilikuja speedy sitting room you guy. Nilisikia damu inachapa. Juu niliingia advantage mlango ya choo. Ilikuwa imefunguliwa na hiyo window ilikuwa imefunguliwa. So but inakuanga serious jiko.
Mm.
Nakuanga nimeingizia mbaya.
Unaingia na jiko, unatoka ujiko hadi kwa baba.
Yeah. Yeah, unatoka ujiko jo. So ile kitu alisema,
Ay, ay, ay. Mm.
Yeah.
the only person I think angemwachia get away na hii story ni Raila. Cause hata mimi on a personal level akini accuse kitu kama hiyo mimi na nini.
Mm.
So alikuwa anasema ati kuna, according to yeye, ati kuna hii siku Raila alikuwa amewaka. Sikia hii story jo. Ati Raila amelewa jo.
Na si kujam. Oh.
Yeah, kulewa.
Mm. Mm.
Okay.
Ati akafikishwa keja kwake. Instead of aende the main house, akaenda kwa servant quarters.
Mm.
You guy, keja za Karen, servant quarters na main house inafanana.
You guys servant quarters iko huko mbele ama?
Zi.
Yeah.
Juu
Alafu
Uko karibu na gate.
mimi nishaenda kakeja Karen you guys. Servant quarter iko kama karibu na mahali dogi zinaishi you guy.
sikia, alafu akatoa zile za ati vile Raila ilienda hivyo ikabaki ati imedinya mboch, alafu after kumdinya ndio akajam, alafu sasa akaorganize dead issue.
Mm.
Kwa zile za hawezi accuse waseo vitu kama hizo.
Yeah.
Funny enough akaget away na hiyo. But sasa hii ya rais, hii hata hatuwezi taja jo. Hii aliandika tuko like, hey, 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 hii hatutaji jo.
Mm.
Hii ya rais endeni mtafute nyi wenyewe. But I feel like at some point you have to be responsible. Hawezi bonga juu hizi story. Si wenyewe tumesikia hizi, hakuna story hatujasikia. Ila ya Dongo Kundu tunasikiaga hiyo story. Hatujaibonga.
Mm.
Yeah. Na tunaacha tu ipite you guys.
Unacheki si ati yeah.
Uko like, what's the weather?
So yeah, the Dongo Kundu guy.
Dongo Kundu guy.
You guy jo, unaweza cheza alafu wewe mwenyewe ndio notice jo.
You're not the most learned. Eh?
Yeah. Unashinda hii?
Unajua baya kwa accuse raya kaa hizo, Unaweza bambwa and then atokee kwa cell. Asema ulisema napenda wanaume you guy.
Chora saba you guy.
You guy akwambie chora.
Akwambia
Nataka uende ukaeleze kile ambacho utakachokiona. You guy hiyo ni serious.
Yeah, so
ukundue. Okay.
Yeah. So udem, so by the time tuna post hapa haijulikani place yuko.
Yeah.
Mm-hmm.
But I think siku hizi nafikiri ni kama internet imefanya raya zikaanza kufeel ni kama hakuna consequences.
Mm.
Umecheki?
Mm.
Like wase waamka tu wanasema kitu alafu hakuna consequences.
Yeah.
Kunafaa kuwa na ile level ya sawa, I have this information. Si tuko na info you got. Tulienda kajo Masai za Coast, mi na Ian tukapatiwa story ya raya fulani sio ya kawaida you got.
Mm.
Mm.
Tulikama hapa tukashindwa kama anaweza fanya hivyo akiwa Mombasa, akiwa Nairobi atafanya nini?
Mm. Mm.
You guys, tulipatia na hiyo story in metaphors and parables. You guys, kuna ni story ngapi tumesikia? Kwanza ikikam to like kuna time Ahmed Nasir amesema, Ahmed Nasir alisemaga vile the Uhuru government ilikuwa na wase wengi wa LGBTQ.
Kibao, yeah.
Nakumbuka
Yeah.
Yeah.
one of those dudes tukakaa tukaambiwa jo, tuliambiwa gani hii raya, alafu tukaambiwa apart from hii raya kuwa mse wa LGBT, huo mse ye mwenyewe ndio upenda kuchora, si ati uchoresha wase.
Mm. Mm.
Oh.
Kuzira iko kwa gava saizi, inasemekana iko kwa gava inapenda kuchoresha.
Mm.
Mm.
Ule John anapendaga kuchora jo, anachora alafu anakuambia iko nene kuja
Ay,
Mm.
ndani jo.
you guy, hiyo ni serious.
Mm.
Na ni CS.
Ni former CS sahi.
Yeah. Kama CS you guy.
Former CS.
Former CS.
Mm. Mm?
Unamfanyia jo, alafu unajua nini? Hauwezi andika CS without, hauwezi andika chora saba without CS.
Mm.
So vile tuliambiwa story ile ya
You guy, hebu ngoja ni CS.
former CS.
Former CS.
So former CS. So inamaanisha alikuwa na ma-security hapo nje kwa mlango.
Kwa gava ya
Mm.
Kwa hiyo inamaanisha usipofanya kazi mzuri you guy, unatoka kwa umewekwa chain you. You guy.
Yeah.
Mm. Mm.
So kuna hiyo kuna hiyo story. So hizi marumours zimekuwa.
Mm.
Ukichekigi hata vile usemaga like ukiona dogi inapiga kelele sana, jua hii dogi inapiga kelele juu ya story fulani.
Mm.
So hii story ya LGBTQ hapo parliament inakuwaga kwa wingi kabisa.
Mm. Okay.
Jua hapo parliament kanatembea, but hatuongeagi.
Mm. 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 Si members wa bunge pekee.
Okay.
Yeah, hatuongeagi 'cause kitu happen ni unaweza ongea alafu go missing. So udem amekuwa akiongea mbaya, alibongaga mbaya juu ya Mbadi, akasema vile Mbadi alikuwa anampepeta kwa choo, but hiyo ya Mbadi tulielewa, unajua.
Mm. Mm.
Yeah, hiyo yani.
Hiyo Mbadi ilikuwa ni, I think udem ameanza kugain, alianza kugain, kutafuta attention after X iamue itakuwa na nini, itakuwa inalipa hizo ma monetization juu ya interaction.
Yeah.
Juu yeye ndio akatokea na hiyo story yake ya kwanza ya nani ya Mbadi, akaitackle na depression na nini. Of course wasi walimwachia. Although mi nakubali na Mbadi haikuwa mbaya.
Yeah, hiyo kwa mbaya.
Mm.
Pelekwa choo, you're the shit, you guy.
Yeah.
Mm.
Hey, shit. Yeah, shit. Yeah.
So of course alisema ali deep into depression na nini na nini na nini.
Ay, ay, ay.
Kwa like okay, tena unajua dem akiamua kuexpose raya ati sijui kama na nini kujia mshahara with your pants down. Kwa like okay.
Ah.
So after that akaanza kuattack jo wasi wengi. Yeah, huyu sijui nani.
Yeah.
Rao kwanza Rao.
Yeah, kwanza sijui Rao alimfanyia nini jo.
Yeah, amekuwa.
Nimesema za Rao mingi mazee.
Hiyo family. Hiyo family alianzia Fidel, akaendea sijui nani.
Hata juzi alikuwa ameattack mtoi wa Rao. Huyo mwenye alidedi Fidel.
Fidel.
Yeah.
Unajua mtoi wa mtu you guy, wewe uko na mtoi jo. Unajua msiba, mtoi wa mtu hata akiwa msik, waga na umaraya sana. Ukianza kubonga mbaya. Sasa imagine mtoi amededi and then unabonga mbaya hivyo.
Alafu ni zile raya zilikupatia freedom of speech unaitumia. Sinakwambia out of us wote I think msangemwachia ni Raila. Macheki hata that's why nimesikia ati amearestiwa juu ya president, nika understand. Kwa zile raya imekuwa insulted, unajua? Imekuwa insulted for long sana. Hata vile alianza kuinsult pia Winnie, akasema kuwa Winnie wanafaitia dem fulani yeye ati na Pastor Natasha.
You guy. Sijui nisome hiyo Twitter ama.
Yeye na Natasha you guy
Wanafaitia you guy.
Yeah.
wanafaitia kadem jo.
Hawako wanakuwa na maneno jo. Wanafaitia kademka gani?
Yeah, jo. Wacha tucheki jo. Hii raya ndio inatafuta hiyo story jo.
Hey, you guy ilikuwa so juicy.
Yeah.
Eh? Hadi wanafaitia.
I get
That
Eh?
loose juice.
produced lots amount of juice. You guy.
Eh?
Yeah.
Yeah, alafu nikadem
Kana shanga.
Ay, yeah, eh?
kanajua kile anafanya, lakini kile kitu ilifanya nikashtuka ni unajua Natasha waga married to ka prophet fulani jo, Kampandre.
Eh. Mm. Yeah, kamwindi eh.
Kamwindi. Kampandre.
Mm.
Yeah, na mimi akampandre mimi unajua na believe ni ka prophet jo.
Mm.
So lazima kangekuwa kasha professor.
Mm.
Najua kakiprofessor kanaenda kanaambia Natasha, "Natasha, you are going to betray me." Alafu Natasha iko like, "Why?" Alafu ambia, "Using your tongue."
Eh?
Yeah. Alafu Natasha naulizwa, "Which words will I speak?" "It will not be about speaking." That's why I believe your story, you guy.
Ay, ay, ay.
Kale ka prophet kampandre kangejua jo.
Eh. Mm. What?
Kanaitwa nani jo?
Mm?
Kalitoka India jo na nika prophet.
Nilikacheki you guy, nilikacheki alafu wanapiga shughuli pamoja.
Eh. Eh.
Eh, alafu unajua ukipata mwindi ana preach. You guy akona guts because unajua huko kwao kunaga machache. Eh, hiyo area kwao huko hainaga machache.
Eh.
That's why ile church ya Patni si ndo tulikuwa tunaenda.
Eh.
Raya za kawaida kaa sisi.
Walikuwa married na nini jo? Kanaitangwa nani jo? Her fiance, eh?
Mm.
Kanaitangwa jo prophet. Prophet Stanley Camel, you guy.
Mm.
Sikia hiyo jo,
Camel.
Camel.
Camel, you guy.
You guy, camel, you guy.
Camel, you guy.
Camel, you guy.
Stanley Camel. Mbona ana jina ya Kihindi you guy? Zile akina Gupta Gupta.
Yeah, si nini jo, aliachaga hizo story jo.
Waliacha hizo Gupta Patel.
Jo.
You
Oh.
Yeah. So umepata wodem ama ashai delete.
guy natafuta hiyo story, you guy. But anyway.
So alisema nani alikuwa na wanafaitia dem,
Yeah.
Mm.
alafu ati kwa sema ni Natasha, eh? Ati Natasha jo anajua kucheza na hiyo na ulimi
Reverend Natasha.
Ah.
mbaya jo.
Ati hiyo fight ilikuwa imeget so fierce, you guy.
Oh.
Ni battle of the clit.
Mm.
You guys, so ikakuwa ati nani?
Yeah.
Kuna dem sijui anaitwa Foy or something, eh?
Yeah.
Influencer.
Yes.
Yeah. So mpaka amebaiwa nini ndae jo.
Na Natasha.
Nani Natasha aliamua kuflex muscle.
Oh.
Kwa sasa mwenye alikuwa anapigania naye ni nani? Ni Winnie Odinga.
Oh.
Ona.
Ati sasa mpaka Natasha how she won, alimbaia ndae na alikuwa na kinembe, you guy,
Mm. Mm.
Yeah, ni zile liki liki laka laka.
kutoka kwa haga. Eh?
Natasha anailiki.
Kutoka Dongo Kundu, ni Dongo Kundu, you guy.
Yeah.
Alikuwa na like Dongo Kundu.
Alikuwa ay ay ay.
Alibonga mbaya sana. Wacha tuone jo hii story.
Na anaingia into details.
Yeah. So liko like, hey,
Sasa tunakwambia yoga na details zingine
Eh.
graphic.
zile ukichukua unachukua wasana muuliza ja hizi ni gani tena jo.
Mm. Mm.
I think hizi nikali delete ama
Eh.
nikali delete.
Mm.
Yeah. Hii ali Alidelete hiyo story jo.
Lakini kama amekuwa abducted, eh?
This post was deleted by the post author.
Mm.
So amekuwa either amedelete ama saizi akiwa kwa cell John anaambiwa delete hiyo, delete hiyo. But
Achore vitu kama hizo. Unaona familia kama ya Msekara au unajua ni watu saisi, watu wadogo. So unaelewa hiyo familia you guy.
Yeah.
Ni wase wanaelewa nini unasema.
Mm.
So unaweza pata hizo raya pia zinakula moto because unawatusi, unatusi mzae na mko the same age.
Yeah.
Wakulie vako tu akina Winnie Odinga washakuwa watu wazima.
'Cause mi sikudanganye, niko na Ian, mi naweza kuachia vitu kadhaa, eh? Hata hii story ya Winnie, the reason tumeitaja ni juu una understand hiyo familia tuko safe, unaelewa kiasi, eh?
Mm.
Story hata kwa kiuzio buda of kumada, lakini guy kuna ile territory ukianza kuingia we ni mjinga.
Mm.
Yeah. Ukianza kuingia sasa inakuwa we ni mjinga. Juu hata majuzi nimecheka, nilikuwa kwa Instagram, eh?
Mm.
Nikacheki mtoi wa nani, mtoi wa Sonko. Ule mtoi Thiki Sandra, waga mtoi wake.
Yeah.
Sandra.
Yeah, Thiki Sandra kalikuwa kameandika ati kuna raya fulani inauza namba yake, inachajwa c 2500.
Oh, 2500. Mm.
You get, unaweza uza namba ya mtoi wa Sonko 2500.
Z.
Sonko.
Mm.
You get, utajua kuwa shimo la tewa is not the worst shimo.
Mm.
You get, kuna shimo zingine zile hata afadhali shimo la tewa, you get.
Hata Aoko bado alikuwa amechongoa mtoi. Sonko alitoa za ovyo. Alisema usiniguze hapo wewe Aoko.
Yeah.
Yeah, hauwezi, kuna vitu hauwezi fanya.
Alikuwa anachongoa huo mtu anaitwa Sandra. Sijui alikuwa ameandika nini. And then Sonko akaiona. Unajua Sonko naye achelewagi. Hiyo ndio another dude of Nare.
Yes.
Mm.
Haichelewagi na ikosagi kutoa matusi. Ukianza kuitolea hizo za ovyo,
Yeah.
Mm.
inakutolea zingine mbaya.
Alafu unajua ni raha iko na time. Hiyo ni raha inaweza dedicate hii month.
Yeah, kudili tu na wewe.
Hii month anatry kujua Koguta ni wapi.
Akona time, alafu akona do.
Ako na time. Mm. Na agenda.
Yeah. You guys, Koguta is a small village in Nyakach. Just a small village.
Ai, ai.
Yeah. So kwanza hiyo story mnachekiaje? Raya ni loser aje? You guys unaweza buy namba ya simu 2500.
Ah, siwezi you guy. Alafu ni ya mtoi wa Sonko. Unajua mtoi wa Sonko, Hata ukimkatia lazima ukuwe unajiamini because unajua lazima utapatana na Sonko. Na hii ni raha sio ya kawaida. Ni raha inaweza kuuliza uko na pesa ngapi? Unataka Salma Mbuvi sababu ya pesa yangu ama? Unajua ni raha inakaa kukutolea za ovyo hivyo.
Mm.
Ukianza kumwambia mzee sasa unajua Salma ndio ana cater for the bills.
Yeah, Salma anaweza kuwa 'cause pale pesa iko kujajo kukuona jo na ki-escalate, lakini kudate kuna madem kao mi kudate kwangu waga hard sana, especially if you are young, 'cause kama uko na a bone of cheating, you guy jo kuna madem wafai kucheat on, you guy.
Mm. Huh? Mm.
Yeah.
Ah.
Yeah, wewe unaweza ukiona cheat on Thiki Sandra, sikia tu hiyo jina tu.
Mm.
Oh, anaitwa Thiki Sandra.
Thiki Sandra.
If in a thicky situation you get.
Oh, Thiki Sandra.
Yeah.
You get.
Apart from huyo jo, angalia time tukijoke jo kucheat on pia nani yakoitwa nani, Ngina Kenyatta.
Mm. Mm.
Apart from kucheat on Ngina Kenyatta, you guy,
Hey, hao jo.
Yeah.
umepata Charlene, you guy, una cheat. You guy ujipendi jo. Kuna mademu ukipataga tu uko faithful mbaya, hata akicheat hata uzushagi.
Mm. Yeah.
Uko like those are temptations. Because unajua mnaweza tu na budake jo ulizwe nini ilifanyika, hatuwezi ambia you calling my daughter a hoe?
Ay, ay, ay.
Mm.
Someone bring a so akicheat on wewe, so the best thing ni wacha akae huko, wewe ukae hapa unene.
An instrument, eh? Eh.
So dem iko ndani. Kuna hii time tunapost hapa, kuna mtu mwingine ameandika, this is Aoko's aide, she was arrested this morning and has been detained. They've also denied her legal counsel.
Mm.
Wacheki kusi story yake, hii kitu yake ni, is it a criminal nini ama ni civil?
Mm.
Cause ni defamation, it's basically defamation, si ndio?
Mm.
Na amedefame watu kaa 50 jo, at the same time jo.
Defamation sensitive.
Lakini tuko tunabonga juu hii story ya vile alisema ati Winnie anachezwa, ikafanya tukaanza kuuliza ira inaitwa Rapture jo.
Mm.
Je, ukianza kulamba kuna limitations?
Are you guy kulamba naye ni serious. Kwanza nimesikia ati ya haga you guy. Ah, hiyo ni serious.
You guy nishaambiaga raya za kawaida
Lick
You guy unajua
hapa.
it like a minute.
dem anakuanga amebeba haga na nusu. Unajua haga ya dem si ya chali.
Skiza Rapture,
Mm.
So sweating mode iko 24/7.
Rapture, kabla uget into details, wacha nikupatie story. Eh?
Excuse.
Cheki, Ian, kabla ira get into details, wacha nipatie story. Hapo zamani za kale, Mr.
Eh.
Rapture, nilikuwa nafanya kazi kwa place fulani kunaitwa NMG.
Eh. Mm. Mm.
You guy.
Mm.
Nikafanya kwa station ilikuwa inaitwa QFM.
Mm.
One of the things nilikuwa napendaga juu ya Q kulikuwa na studio iko hapa.
Mm.
Alafu pia Nation iko hapa, alafu katikati kulikuwa na place tungeenda tuchill kama presenters tupatiane story.
Ah.
Shuka kulikuwa na hii raya isiyo ya, kulikuwa na raya mbili zisizo za kawaida.
Mm.
Na zote zilikuwa zinatoka Mombasani jo.
Mm.
Raya moja ilikuwa inatoaga phone hivi. Inakuonyesha photos mademo akiwa ndetha, the next ni video jo ikiwa ndani ya dem. Like, but sasa you guy, kulikuwa na raya moja hapo, a very respectable member of this society. Hiyo raya mpaka leo inaheshimika katika hii inaitwa nini la jamhuri, taifa la Kenya.
Mm. Eh.
Ni jina tajika.
Hii raya jo ilikuwa inatuambiaga, iko first of all iko imenoki kuzo yake jo.
Eh. Mm. Mm.
So inakaa kutuambia vile imenoki kuzo jo.
Hey. Eish.
Uko jo.
Hey.
Ule mtoto, ule mtoto, no, ilikuwa ni ule mtoto si nini?
Eh?
Ule naweza mfanyia mambo yule.
Mm.
Alafu inatolea zile
Ayo.
Mm.
ule na mlamba mpaka kundu ule.
Hey.
Alafu unajua inatolea gani? Check, ilikuwa inatuambia ati skiza jo you guy.
Ameamua kuwa Hanan you guy.
Hii raya ilikuwa inatuambiaga ati yo anzaga na dem, Ati anacheza na ile area kinembe vizuri.
Mm.
Sasa ndio namtana anaikula dogi.
Eh. Mm.
Akikula dogi sema yeye anakaa tu pale anachapa rasa hivi kidogo.
Mm. Mm.
Ati demu ruka na anakupenda kabisa.
Ananyweso.
Anakupenda hizi kuacha. Ila yeye anaionanga hapa leo.
Kucheza aje? No, kuilamba pia ama
Yeah.
Kuiosha na ulimi you guy.
kutia tupu.
Unaiosha jo.
Oh.
Yeah, yo ilamba jo you guy.
Okay. Okay.
Yeah, jo. Yeah. You guy yo raha muionaga mpaka leo mnaiheshimu hapa nje, mnaiheshimu mbaya.
Mm. Eh. Eh. You guy lazima waheshimike. Juu kama anafanya vitu kama hizo.
Zizi nakwambia ukiona.
Si. Ma nini unajua ni kio cha jamii.
Mm.
Ukiona hapa nje huwezi jua ni hiyo jo.
Eh.
Ni rahisi. So now nimekuambia kwa
Ah, yeah.
Ana unafiki.
sababu wewe off air nilikwambia ni nani. So you guys sasa tuambie bado huwezi lamba dem yoyote na Okay.
Mm. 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 Ah, you guy hiyo naye hapana. You guy hiyo naye jo. Mm.
Sawa, wacha tuende. Kuna mmoja ulikuwa umenoki, hatutamtaja this time.
Mm. Mm.
Huo mmoja ulikuwa umenoki, ulikuwa unataka kupigana na yeye na Chora 7 CS.
Mm. Mm. Ah, you guy.
You guy, hawezi?
Ah, hiyo
Okay, sawa.
Oh, okay.
siwezi.
Na Rihanna you guy.
Kuja ni. Hmm?
Rihanna.
Rihanna jo siwezi. Kwanza Rihanna anakaa diet yake unajua ni ya malazanya you guy.
You guy.
You guy afadhali hawa ugali sukuma, at least I know what to expect.
Si ile dinner cheese.
Oh shit.
Say
Hey, you guy
Cheese.
cheese.
kulamba haga naye inakaa serious jo.
Mi sijai lamba.
Eh?
Cheeseburger.
Nishakuwa hii area.
Hey, hiyo ni serious jo. Eh?
Nishaikuwaga hiyo area.
Eh.
So sijui niko by accident maybe nishai sijui. Lakini ya Rihanna you guy, I'll go there intentionally. Ian, unajua zile za Kenyan politicians without fear of contradiction.
Prediction.
Yeah, Rapture.
Eh?
Without fear of contradiction,
Eh.
Yeah.
I'll make her see what I'll make
Mm.
ASAP.
her see what ASAP has never made her see.
Eh.
I'll show her that even if things get rocky, I'll never leave her.
Yeah.
Eh.
Ukiwa unacheza wewe.
You guy ndio amwe, you guy kwanza ndio amwe, ndio jue tena ikuwa ni nini.
Eh.
Si kufluke you guy. Just go for the jugular.
Mm.
Unaanza nayo you guy.
You guy huwezi anza nayo.
Ah, yeah, yeah.
Ai.
Nikwambia kwani Ian usifai kuanza nayo.
Eh.
Unafaa kuogopa unacheza na hapa. Alafu unaenda niko unaenda alafu unarudi.
Eh.
Alafu unarudi.
Eh.
Alafu eventually uko, yeah.
Ni serious.
Oh, what do you have here?
What do you gani shida ni tagro gani?
Eh. Ni serious because ni serious because unajua zile scenes nimekutana nazo hiyo area. Unajua na nini unakaguanga kwanza ukipiga dogo unakagua, hey, madam, nivae mask kama nini?
You guys you've been in wrong places, you guys.
If you
Because unajua mademu nyoa number one. You guys alafu Rihanna ni Rihanna.
oh, nani?
Yeah, Ian.
Riri ni riri.
Rihanna ni Rihanna, you guys.
Eh.
You guy Rihanna.
Mm. Na muheshimu you guy, lakini haga ni haga you guy.
Yeah, haga si haga.
You guy haga ni haga jo. Haga ni ile eh?
Haga ya billion. $1 billion haga.
Eh. Eh.
You $1 billion.
$1 billion.
Mm. Mm.
Imagine hata mkidivorce, akwambia I don't love you anymore, just take a billion shillings.
Mm.
You guy.
Unalia ukicheka.
You guy, you guy
You guy, abili, hii raha
I would be
mnanibamba.
inacheza.
You guy mnanibamba jo.
so used. I would be so used, eh? I would be so used to hiyo.
Eh.
Eh? Mpaka angekuwa ananiita nini? Ah, so this is my team, this is my PA, this is my wet wipe. Acheza.
Yeah, unajua Rapture, I think Rapture unaichukua vibaya.
Eh.
Never leaving her side.
Kile unafaa kufanya ni before operate una make sure unachukua hata white wipes, unaiwipe vizuri. Kwambia baby don't worry. Baby don't worry. Ile ngoma ilikuwa I'm just about to be your umbrella, ella, ella, eh, eh.
Eh.
You guys a hit my vowels hapo kwa bedroom.
Eh. Ai. You guy lakini haga bado ni serious.
Yeah.
Ai we.
Yeah.
Lakini you never know, unajua kuna raya hapo hivi hinges na risk na anything you guy.
You guy lakini raha iko serious. Rihanna.
Because Rihanna.
Yaani you guy unaweza pata chance ya kutoka poverty na uache juu ya pride. You guy ni pride jo.
You guys.
You guy sikia hivi.
You guys.
Au semaga shasikia ati do. Iana. Do noti ni chafu. Ile noti huo ushika na mkono hivi ni chafu kushinda toilet seat. Ushasikia hiyo? The amount of germs ziko kwa noti.
Yeah. Hata nilisikia pia ati ya woman's handbag, nini handbag.
But
Ama handpass inakuanga na a lot of bacteria.
So you guy jiulize ka noti ni chafu hivyo na unaweza end up unajua umeshikilia like count do. Uko si unaiguza rasa alafu karudisha rasa kwa mdomo.
Kwa sababu hata yuko imeenda far you guy.
You guy unacheza bana.
Nini hii raya kama kuna raya hutumia cash. Nimekucheki na noti ya tao hapa saa hii amani.
Zi, mpani.
Guy ni chafu kushinda toilet seat.
But uko na noti yoyote saa hii? Uko na noti, si ndio?
Ah, niko na noti mbasho.
Eh. Tunaenda mtaa. Tuambiwe eka gari kando. Eh? Utaweka kwa mdomo.
Ah, zi.
You guy unacheza.
Ah.
Of course umenikumbusha.
Do. Ala, inalingana ni do ngapi?
Do.
Kama ni kitu kaa pancha ina haja. Kama ni kitu kaa pancha ina haja. Juu unajua ukiumizwa juu ya punch, utaja the more do ni kidogo, the more ikipatikana vita inakuwa kubwa kwa hizo raha.
Lakini hii story ya Rapture imenikumbusha kitu moja. Nilikuwa na watch series fulani jo. Iko HBO inaitwa Bookie. So Bookie jo, hizi raya inakuwaga kwa the first episode. Hizi raya zinaenda kucollect do. Zina collect do. Zikitoka nazo ziko like, dojo sinanuka mavi jo. Yeah, jo. Na bado zinachukua. Yeah, that's the power of do.
Dirty money.
Yeah.
Eh?
Do hata kama inanuka shonde. Rapture, jiulize hii swali jo. Yeah?
Filthy rich guy.
Yuga umeingia pale kwa Maina wa Njigi jo na gun. Umegonga mlango ya Maina wa Njigi jo. Umeingia kwa ka room fulani jo, kapata kuna ni like $100,000. Alafu ile time umeingia hapo jo, mmoja wa mambocho wa Maina wa Njigi ameamua na kunia kwa hii pesa ndio usibebe. Hautabeba hiyo do.
You guy naibeba.
Yeah, so unaogopa kinyesi kwa nini?
Naibeba mbaya sana. Naibeba mbaya sana.
Sasa uogopi kinyesi ya mboch wa Maina wa Njigi, unaogopaje kinyesi? Utaogopaje kinyesi ya Chafenti?
Chafenti.
You guy cha fenti unajua ni kulamba jo. Kuosha na ulimi you guy.
Haijalishi.
Kuosha na ulimi you guy.
Zi ashaiwahi, si ati anatembea na rasa.
Hakitoki, hakitoki, hakitoki.
Eh?
Hakitoki, hakiumi.
Yeah. But sasa tumeconcentrate.
Okay, sawa.
Tumejipataje tukibonga juu ya kulamba rasa?
Raya waga zinaogopa hiyo story.
Nani?
Sishakutola ile story ya nini? Raya ishaitoa do kwa kitambo. Ile time watu walikuwa wananyang'anya.
Yeah.
Nikapatia donda, donda akasema sitaki hiyo do. Ilitoa kachwani jo. Kalikuwa kamechapa mpaka kana.
Kalitolewa kwa kende.
You guy kalitolewa hizi area jo.
Yeah.
Alikatoa hizi area.
Hiyo time, alafu
Donda.
Hata
udepend how desperate you are. You guys are easy, tuseme tu. Raya tu ikutole tu ka $100 jo kutoka kwa nalenga you get. Na unaweza confirm ni real. Utakakata.
Ah, unakachukua you guy.
You get akachukua tu kakiwa. Take here.
You guy ilikuwa funny because aliambia mother mwingine achukue. Kuna mother alikuwa anamdai chenji ya chwani, akamwambia patie huo mama. Huo mother pia
Pia akakataa.
pia akangoja.
So
Juu kalikuwa na unyevu jo.
Yeah, hiyo ni si.
Karaka kuna maji maji kiasi.
Kametoka savings, eh?
Yeah,
Jo, kama kutoka savings hizi area.
Yeah. So AOKO, all the best kwake, but the only thing tunasema tukue responsible na ku disseminate information, sindio?
Mm.
So tukitoka kwa hiyo story, wacha tubonge kwa story ingine ile pia ile inashtua. Na vile tuliambia wase, of course, we watch the news so that you don't have to, sindio?
Yeah.
Yeah.
So WHO reports that mpox is primarily transmitted among men through sexual contact. Nasikia hiyo? So ikaendelea jo, ikasema according to WHO, nearly 90% of mpox cases are in men, with most infections spread through sexual contact, sindio?
Mm-hmm. Mm.
So sexual nini, alafu primarily affecting men aged 29 to 11, na ni men to men sex ndio inafanya hii kitu ina, yes.
Mm. 29 to 11. 11 29, same.
So you guy, saizi ukitokea na monkeypox na raya zinajua the primary method ya kunini ku get monkeypox ni through man to man, you guy.
Mm. You guy, you die with it. Mm.
Najua zile za Bob Marley, man to man, it's so unjust, children. So hii story mnaionaje jo? Man to man, you guy.
Hiyo ni serious. Hiyo ni serious mbaya. Kwanza ikifikia raya za ocha, waseka si wanai tutakuwa hatuna bahati. Hata uki update tu kwa Facebook. Unajua nimepata monkeypox. Utapata wana comment hapo chini.
Yeah.
Tulikuwa tumekuona kuanzia habari wewe. Tulikuwa tumekuonea habari. Hata vile hata
We ni mtu wa CS. Unapenda CS. Yeah.
unaona mpaka vile sisi wa Afrika ukigonjeka waga unachangisha do. Juu ni kitu tumezoea. Hiyo monkeypox you guy hakuna msara hata bob.
Mm.
Raya zinachorea juu. Raya zinachorea.
Oh.
Hiyo ni kitu ya kujiletea.
Mm. Acha aende nayo.
Mwanaume na mwanaume.
Yeah.
Anguke nayo.
Anguka nayo.
Wanaweza kataa kuchanga you guy.
Okay, lakini serious jo.
I think monkeypox yenyewe iko na stigmatization yenyewe.
Yeah, jo.
Because vile nilicheki ni if you have it, sijui kama kuna medication, but unafaa kukaa kejani mpaka a new skin.
Yeah. Yeah, you develop, you guy.
A new skin develop jo.
Nikawe nikaa nyoka jo.
So ni kumaanisha
Unaangusha hii skin.
Inakula nini ngozi yote kwa mwili.
Na kula ngozi kabisa. Yeah.
as in
Sio place imekuwa gonjwa peke yake.
Ni mwili yote jo.
ni mwili yote. Yeah.
Monkeypox ni serious mpaka suwekeaga se images, but kwa monkeypox itabidi jo utakuwekea tu ka virus kenyewe jo.
So
Tuwezi kuwekea hata raya ya kawaida. You guy kana kutandika sura jo. Alafu saizi unajua niyo tuko pale uko like okay. Yeah, niko tu na raha. I knew you were a homo sapien. Jeki. But I did not think you were homosexual.
Yeah. Homosexual.
You get, ni tricky jo saa hizi jo. Yeah. The only homo unafaa kuwa ni sapien, you guy.
Kama vile kwa vile
Yeah.
Sa hiyo ni ugonjwa ukipata manzee, maswali zinaulizwa. Maswali zinaulizwa and then vile kuna stigmatization hapa Africa. Mpaka hosi kuna raia zinaweza kataa nayo kwa bench moja.
Yeah, yeah.
Huyu sasa ni mtu wanaume bana, nitakaje na yeye hapa unajua? Raia zina
Alafu unajua,
Yeah, actually unaweza pata monkeypox na usiuliwe na monkeypox.
yeah, uliona
Unaweza pata monkeypox uliwe na binadamu.
na binadamu ya. Raya zinaweza kuanzishia.
End result human.
Kwanza hapa Kenya wasee hawajakubali hiyo story. Wasee wameng'oa mbaya.
Alafu kwa nini kaa hii kitu ina tu affect sisi kama homo sapiens?
Mm.
La kwa nini imepatiwa jo jina nini jo? Jina ya monkey.
Mm.
Because you guy inamaanisha maybe tulipata through a heterosapien, you guy.
Mm. Mm.
Heterosapien. So ja homo sapien inamaanisha ni sisi wote tunafanana.
Yeah.
Homo kwa English inamaanisha watu wanafanana, si ndio?
Mm.
So that's why ikiwa na sexual inamaanisha ni raya za kawaida zile zinafanana, si ndio?
Mm.
So homo sapien inamaanisha sisi ni humans, si ndio?
Yeah, yeah.
So ikiwa ni heterosapien inamaanisha unacheza na vitu zingine jo.
Mm. Mm.
Jo, unacheza na kamanki hivi alafu narudi kwetu jo. Nakuja umekuja na ugonjwa ingine ile hatujui jo.
Aya, lakini ka monkey you guy.
Mm.
Kwa wanyama wote hata wale raya za bestiality, I think monkey ndio the most dangerous.
Yeah, yeah.
Unajua inakuwa na kucha zingine you guy.
Mm.
Ikashika na lenga vizuri, alafu ikatae nayo.
But sa kitu fani ni zile maboy hizo try kudinya madem wetu.
Eh? Eh?
Yeah.
Oh, zote ku.
Alafu hizo jua.
Ah.
Hizo juaga. Sijapatia guy story.
Oh, zinajuanga nini?
Time zinajuaga madem wakiwa nini?
Wakiwa on hit hiyo nini?
Yeah, yeah.
Mm.
Because unajua kitu waga fani, si I think tulilose with time, eh?
Oh, nini pheromone?
Your natural instinct, eh.
Cool.
So kuna time jo tumeishia jo.
You guys, you smell too danger.
So smell too dead.
Kuna time tumeishia wapi? Tumeishia hii place, sijaisahau, Hell's Gate, Naivasha. Hiyo place takagi story yake jo. Sijui kwenda places juu ya tukua jo tukiwa kampo jo, tushaendaga huko jo. So vile tulienda, monkey jo zika go wild jo. Kuna zilikuwa zina, ilikuwa funny sana. Huyu dem anapita hazireact. Dem mwingine jo anapita jo zina
Zina chant.
Zina chant jo. Unachiki zinamhepesha jo.
Monkey chants, eh?
Zinahepesha dem. So ndio raia inafanya kazi huko. Kama tuambia ile Kenya iko. Tulieni jo. Udem iko karibu kuanza kunyesha. Sasa hizi iko. Damu yake inakimbia na hizi zinajua jo.
Yeah. Ama ninyi mlikuwa mnanyimwa you guy.
Zinajuaga jo. Kwa unajuaga, si mademu waga hivyo.
Eh?
Mademu waga hivyo jo.
Mlikuwa mnanyimwa for long. Sababu hapa uko there like.
Yeah. Ah, si, ilikuwa hiyo. So hizo sense jo.
Eh. Oh, hazina
Kwa
Yeah.
sense.
unachikigi dem kabla nyeshe, unajua kabla na kwa gown hit you got.
Eh.
Hiyo time sasa hizo zinajua jo. Najua gau anataka nolenga.
Nataka nalenga. Na mbona basi wanasemaga men are dogs? Wanasema tu men are monkeys. You
Yeah, yo sisi
You tudogi waga to sense you guy.
Yeah.
Yeah.
Asi but dogi sense madogi zao.
No, they're good.
Oh, dogi sense madogi.
Yeah, dogi sense dogi.
Si humans.
You get fellow
Yeah, yeah,
Yeah, because dogi kisikia tu jua hiyo si on hit you guy.
bitches.
yeah, yeah.
Ni mwizi huyo.
Yeah, but sa monkeypox iko Kenya. Na hiyo ni scary jo. Si ndio?
Yeah. Juu sasa hata ile area yenye itakuwa most rapid. Huh? Wase watakuwa very, very watchful. Kwa like nyinyi mnafanya tabia gani? Juu ukisikia kama imehitwa cha kwenu, kwa like.
Yeah.
Ama area una reside. Ai, itakuwa hard.
Yeah.
Because nyinyi mko na other prime activities.
Yeah, si ndio jo.
Yeah.
Alafu mi kitu mi naogopa tu ni hiyo. Imekushika tu on some random shit. Because unajua pia inashikwa na contact, eh? So apart from sex pia unaweza ishika through hiyo fala iko infected akikunini jo.
Oh. Kuguzana guzana tu eh.
Alafu sasa uko hivyo, alafu raia zianze kuchukua ni mtu wa dongo kundu jo.
Alafu unajua kuna area zenye kitu nilipendea COVID ni like salamu zilikuwa zimereduce.
Alafu huwezi wasikiza.
Yeah.
Kama sasa hivi vile niko na ka cold, maybe ni raya ili insist on a handshake on something. COVID ilikuwa tu just tu reserved na nini. Saa hii probabilities za monkeypox ku spread through contact you get ni very high.
Yeah.
Kwa sababu sisi nini ishara za salamu kushake. Ni kushake. Ni aje nisalimie.
Yeah.
Eh.
Itabidi to go back to zile siku za
Kuna raia hata uko tosheka.
You guy, lakini si unajua Africans hawapendagi hizo.
ko yes aya. Au hizo za kuto shake mikono.
Eh, hawapendagi hizo hata kidogo you guy.
Ajua place ka ocha at least.
Raya kaa mbili ukifanya hivi tumekataa kuwasalimia. Ah, you guy wanakuanzia jo. Huyu jamaa amekuwa na maringo sana siku hizi, hataki kuguza hata watu, you guy wanaanzaga za ovyo.
You guys joka kae jo. Mi saizi njai. But sa uzuri mi at least pia vile nimesikia inatoka na ngono nimefurahi. Kwa sababu niko nafikiri iko airborne. Unajua at least wacha ikuwe ya ngono jo. Kwa sisi so inamaanisha unajua saizi dem akikucheza uko tu unataka tu kutuletea monkeypox.
Aya, wacha iwe ngono.
Tumesurvive ukimwi. Yeah. So at least kuna hiyo. But still tukistick na vitu zile happen kwa news, eh? Kuna hii new information ilitokea jo. Cleophas Malala alijua jo amechujwa jo. After ajua amechujwa jo, you guy nasikia jo alienda jo kwa Rais William Samoei Ruto jo. Ila alipiga magoti jo. Sikia hiyo story jo. Yeah.
Oh, Malala ndiye alipiga magoti.
Alipiga magoti jo mbele ya rais jo.
Eh.
Akaniambia niokoe. Wananitendea Kihibrania zile za Ira jo. Ati jo Ruto akachukua simu jo. Akatrai kudungia wase jo. Kila raia iko imezima simu jo. Ruto anasikia tu tiriri, mteja wa nambari ilipiga hapatikani kwa sasa. Ila bado iko kwa magoti jo. Ati tandika magoti kitu kama wana jo.
Eh.
Mpaka jo the president akaniambia jo amka jo.
Eh.
This
I know we kneel here, but not that long.
yeah. The kneeling that happens here is to the Lord. Yeah, so hii raya ilikuwa so mnachikiaje jo? Unaweza kneel jo. Kakikunukia vizuri yani unaweza kneel.
Yeah, it depends nini what's at stake, eh? And chenye naenda kulose, of course.
Yeah.
Yeah, like if it's kneeling ndo itafanya nini. Kwanza there is no, unasemanga there is no honor amongst thieves. There is no honor amongst politicians. As in pale you have to, so uchome jina yako alafu your life is back in order.
Yeah.
Systems, all systems zianze kurun. I mean I kneel. There are people who do much worse.
Yeah.
Yeah.
So utakopa?
Ucheki nani Chris Darling, you guy.
Yeah, Chris Darling jo.
Na si ati ilikuwa ni position yenye ana vibe nini,
Mm.
Yeah, hiyo raya jo ile.
ni nomination.
Ah.
Alikuwa anataka nomination.
Ile alipiga magoti kibich ile.
Akili kimushindwagwa so kinil kwa raya unaexpect hiyo imove. Like wewe saizi tuseme hauplan kupatia raya kitu, maybe raya inataka thao kutoka kwako, yeah?
Mm.
Na uplan kuipatia hii thao, ikinil utaipatia hii thao,
Mm. Zi, haichenchiki anything.
Yeah.
sindio?
Mm.
Mm.
Kwani watu walikam kufikiria kunil umetumia tu miguu zako kwenda chini haimaanishi chochote.
Mm.
Mm.
Kwanza kwa hiyo wakati wa monkeypox unataka kunipatia monkeypox wewe? Unafikiria mimi? Wow.
Ai, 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 ai.
Hiyo guy cause kanaweza kaa vibaya, cause coincidence inaweza happen jo ika.
Mm.
Mm.
Raiku imenil na sasa yote hauko umefunga zip vizuri.
Mm. Mm.
Sasa ingia hapa toki adjust zip.
Kuna
You go like, hey.
alafu raia iko desperate inaweza try any move you get.
Yeah.
Eh.
Ama
Yeah.
Ah.
What in the monkeypox is going on here?
Ni serious, hata kuna prank imekuwa ikiendelea hivyo you guy.
Eh.
Raia nakupata umedoze, kuna raia ilikuwa imedoze.
Mm.
Raia ikakuja ikaekea mandizi hapa.
Yeah, hiyo najua hiyo prank eh.
Mm.
Eh, umecheki hiyo prank? Kuna raia iliamka
Alafu kiamka unapata raya.
Oh, jo.
jo na war mbaya jo. And then sasa ukiamka unaona raia inafunga.
Unafunga zip jo.
Kuna raya jo you guy.
Kuna
Hii kutaka kujua ni games jo, iliona hizo raya mablo zote.
Yeah.
So wanamuexplain ya baada.
kuna nyeli yakiwa hizi sausage za hot dog.
Mm. Mm.
Raili yakiwa tu pale. Ilinywe sudu kwa lips.
Alafu kiamka inapata
Alafu unapata
Eh.
raya inafunga zip. Unajaa mbaya.
Eh.
anakuangalia ile macho ya thank you note.
Mm. Eh.
Eh?
Kuna raya niliona mpaka na nini hizi macucumber. Ilikuwa imedoze jo, ikaekewa kwa mdomo ikakanyonya kidogo. Ikarudi tena na kiraya. And then ikaitoa ikaiweka huku nyuma alafu ikafunga zipi. You guy, raya usingizi ilipotea.
Kabla uiambie it's a prank, you guys shatandikwa.
You guy, kuna prank zingine si za kuchezea raya za
Yeah. But sasa iraya mnajua vile kwa
Mm.
Malala.
najichocha jo, Malala jo.
Mm.
Eh, Malala. Mm.
Hiko inaongea mbaya jo.
Mm.
Kusoja shida kitu kama hiyo, I think position kama hiyo secretary general wa UDA, unajua ina come to access to a lot of money.
Mm.
Mm.
So you guys say umetoka kuchukua loan jo. Alafu jo umeambiwa jo ume lose job. Alafu unajua job hizi za Kenya unazilani gani unafukuzangwa tu kofi.
Ah. Mm.
Wewe kesho usikuje. Uko like, hey! Dajo.
Eh, alafu unajua alimtoa kwa chama you guy. Hiyo ndo uchungu. Eh, si alimtoa kwa ANC.
Mm.
Walikuwa ANC, eh?
Eh, eh, alikuwa secretary general huko hivyo.
Oh. Mm.
Eh, akamtoa huko hivyo. Sasa ashatoka kwa area ya Mudavadi, amekaa huku.
Mm.
Yeah.
You guy pale magoti tu. Unajua vile tu yeye amesema kazi kama ya siasa you guy.
Mm.
Mimi ni karan, si alikuwa na run governor, I think ni governor Kakamega, Kadunda and then ndio
Kakamega. Mm. Fernandez. Alishindwa na Fernandez.
Yeah.
alishinda na ile raya.
Na unajua after ashindwa na Fernandez nini? Kuna raya zilikam zikasurround keja yake.
Yeah, okay.
Nakumbuka?
Mm.
Oh.
Pale ni huko hizo side za Western, I don't know where.
Mm.
But Makarao alishinda hapo jo. Na hawezi ingia. Mpaka nilirespect hiyo raya.
Yeah, okay.
So kitu nilibamba pia ni si ali hold press conference.
Mm.
Wakitry kujitetea.
No, I think sasa after kamenuka, sasa alitoboa siri. Akasema
Oh, ile sio Mbarire.
Akisema ati akina wanataka ku get rid of Gachagua.
akisema ati Mbarire, yeye Mbarire Ichung'wa na nani?
Mm. Mm.
Sikumbuki. Yeye alisema tu ni Mbarire na Ichung'wa.
Alisema Mbarire na Ichung'wa eh.
Yeah. So you guy
Mm.
Yeah.
alishift. I don't think alinil nini. Alinil alafu aka change.
Atapigia Gachagua saa hii. Sasa
Yeah.
Alichange two
atapigia Gachagua.
Unajua hiyo nini, yeah.
position. Facing Mount Kenya you guy.
Mm.
Yeah, saizi ameface Mount Kenya you get.
Mm.
But watu nini jo?
Mm.
Watu itwa nini? Watu waga wanacheza jo. Kakikunukia jo.
Mm.
Inabidi jo uswallow pride jo. Unachukua
Eh.
Yeah.
jo pride jo you guy.
Eh.
Mm.
Mm. Mm.
Unaita ikoro.
Ah, you guy unaimeza jo.
Unakaswallow you guy.
Unapiga magoti pale State House.
Mm.
You guy akina Nick Ruto wanapita.
Yeah, you me guy.
Mnaangalia nini? Ni nini nyinyi mnaangalia? Mimi niko naomba, unajua wamezoea kunil kwa church. Kuna ka church hapo.
Yeah.
You guy umekuja kunil kwa sitting room.
Sitting room ya State House.
Hey, you guy.
Eh.
Hey, Ruto anakunywa chai hapo umepiga magoti. Sitangoja umalize chai.
Oscar Sudi anakuja kumuonyesha the latest watch.
Eh, eh, eh.
Unajua hii ni ya 18 million.
18 million.
Ikae bado uko kwa magoti jo.
Eh. Eh.
Yike ushaipigwa magoti?
Yeah.
Mm.
Kupiga raya magoti.
Ushaipigiwa?
Lakini jiangono.
Mm.
Okay.
Yeah. Na msichana. Hey, sitongo Yeah.
Okay. Okay, same hivyo situation like ushomasi.
Azi, hakuna mtu ashaini back na magoti. I'd feel messed up. Siwezi takata ini happen here.
Mm.
Mm.
But raya ishainishikaga mguu jo. Ile time ile time niliendaga ocha.
Mm. Mm.
Alafu kuna raya fulani ilitry kucheza games jo kwa funeral ya bro jo.
Mm. Mm.
So ikitandikwa kwa time ilikuwa Mwafrika ikaenda kunishika mguu, niko like, bwana jana mimi bwana.
Mm.
Unajua time mimi ni mjaka kabisa. Niko bwana jana mimi. Yeah, niko default settings.
Ai. Eh, eh.
Hakuna hizo awe acha hiyo story jo.
Mm.
Inakuwa jana mimi bwana.
Mm.
Hiyo ni raya monkeypox
Mm.
Kila mtu afanye kazi yake.
Mm. Mm. Na kupiga magoti yoga imeshika.
So
Mimi nilikuwa naiona Githare all the time. Watu hupigia ma MCA, mpaka ma MCA.
Yeah, najua.
Lakini hiyo time makansela.
Yeah. Si poverty you guy.
Hai. Wewe unasema nini jo you guy? Kwa streets jo.
Poverty leaves you with no
Yeah.
Ai, raya kwanza kuna madha jo alipiga magoti you guy akatoa mpaka leso.
dignity, you guy.
Zile za Kiyesu, zile apitia hapo you guy.
Oh,
Oh.
Hey, you guys, sijui alikuwa anasomeshewa mtoi ama kuliendaje.
You can, every dog feels like a lion in its home, you guy.
I think ile you guy.
Yeah.
Hiyo raya ilikuwa disabled. Alikuwa kansela wa Githare, raya mob zinaijua. Ilikuwa dude of Nare. Oh, unafikiria mimi si mtu wa heshima, wachana mimi. Lazima uioneshe.
Oh, lazima inene hivyo.
Okay.
Lazima uioneshe ni raya. Yaani yeye ndio utake msaada. Vitu kama hizo zilikuwa zinambamba mbaya. Kimpigia magoti unaweza pata msaada.
You guy, unajua mimi naweza kuwa tudomnari nasikizaga tu Ruto akibonga.
Mm.
Like, Ruto every time akipita iko like, there's that tap in the kitchen. It really pisses me off. Guy, Ruto plumber. You guy nimekuja na tap mpya je. Na change pale State House, you guy. Niko like, hey, you guy unanipata nini? Jeki. Akisema my favorite drink is mursik. You guy.
You guys, YouTube.
Unanipata YouTube how to make mursik. You guy, it's all about staying in Runda. Because inakuwaga ni hiyo ama uhame jo.
Mm.
Ama uhame.
Because hizi raya pia hizo uishige beyond their means, eh? Usha notice mapolitician wa Kenya.
Mm.
Hata kuna moja ni surprise. Unakumbuka ile place nilikuwa na stay Ngara. Unajua kuna politician alikuwa na stay hapo.
Oh yeah.
Mm.
Sijui alikuwa raia Northeastern, si ndio?
Ile raya ilikuwa na ndae.
Yeah.
Yeah, raya Northeastern.
Yeah.
Ah.
That's strange. But hiyo raya utapata ni hii keja plus kuna keja zingine iko na mawife ka wanne.
Mm.
So unapata but also waishige maisha modest.
Mm.
So ukilose ile job.
Kwanza nini first time politicians,
Yeah.
Mm.
eh? Kwa sababu
Ukilose ile job.
Waga anachukua malon.
hizo area zetu, eh? Hizo area zetu ni za ni ma MP era ya KANU jo.
Mm.
Ile time mlikuwa mna ni graft.
Uh.
Unachukua tu do.
Yeah.
Hata hutaki kujua ilikuwa ya nini.
Mm.
Boko kwa ministry umeambiwa sijui ni pesa sijui imekuwa embarrassed for nini.
Mm.
Unaweka tu kwa project zako.
Yeah.
So wao ndio wako na hizo ma big, big farms and
Yeah. Yeah.
Mm.
Mi kuna raisha you kneel down you guy.
Mm.
Kwako.
Yeah.
Mm.
Oh shit, you guy, Trudeau was doing really bad.
Sawa, but
Oh, eh.
hata nilishangaa jo. Like, what do you want from me jo?
Eh.
Hey.
Mimi nilikuwa try kumwambia pia mimi ni vile natembea but nimepiga magoti.
Pia umepigia life imekupigisha magoti.
I
Yeah.
Ay, ay.
can't walk, nigga.
Eh.
Yeah, yeah.
I also can't walk, but ile nilikuwa club fulani kitambo, I think nilikuwa ma 2015.
Ay, ay, ay.
So he said some nasty shit. Nila nitukana na mother.
Yeah.
Hey, you guys, eh?
Mm. Mm.
You guys just stand. I just turned to Hulk.
Mm.
Said I was going to fight him just to scare the night.
Oh.
Mm.
Yeah, yeah.
Yeah, so mi kuturn. Nikamwambia, what did you say?
Mm.
Umesema nini?
Mm.
Alafu najua sasa nini raya zenye ziko hapo, badi gero guo nani, ni amwera uru.
Eh.
Yeah.
Namwambia vibaya sijui nini nini.
Mm.
Raya ikaenda nini ikaenda down. Alafu unajua ukiwa drug your emotion. I think he came back to his senses.
Yeah, yeah.
Raya ikaanza kulia jo.
Mm.
Sasa ame kneel down, alafu ananiambia, namwambia it's okay, I get it.
Mm.
Tena I got he was nini. He went overboard.
Yeah.
Sasa ananiambia ati ndio nikubali nimemforgive, ati nimchukue.
Mm.
Umchukua
Ati mchukua kutoka chini.
you guy, fuck that, you guy. Yeah. So
Joya, ati Joya. Joya. Joya.
ukadu nini you guy?
Ay,
You guys didn't pick him up.
Ukajoyo.
ay,
Ukamjoyo you guy.
Come, sikumjo.
Yeah.
Sikumjoyo, you guy. But naambia nigga, it's okay.
ay, ay, Jaya.
Niko like
So nini kuna hii raia nito. So Malala alipiga magoti.
yeah.
And yeah, I think place pia lakini tricky kupiga magoti jo you guy.
Mm.
Try imagine you're a good father in a Catholic church you guy. Alafu raya imekosea kanisa jo.
Mm.
Alafu ikupigia magoti jo you guy. Unajua pale Catholic Church you guy inakuwaga mtu piga magoti nyuma ya desk, si ndio?
Mm. Mm.
So raya unajua kikama ikupigie Hivo.
Mm.
Unajua Catholic Church haitakaa vizuri jo.
Mm.
Itakaa priest.
Yeah, haitakaa.
Mm.
Yeah, 'cause rais atakuwa, hey, hii tabia tulifikiria
Mm.
Ninja ya kanisa.
Pope amemaliza hii tabia.
Kumbe bado inaendelea katika parokia bana.
Kumbe bado inaendelea jo.
Eh. Mm.
So nini, but Malala I think ni moja those dudes who are really arrogant, so ina deserve this. Lakini raya moja nashindo juu raya ilienda wapi jo? Haiko kwa headlines kabisa. Ababu.
Mm.
Hakuna hata mtu amepiga picha.
Aliingia magizani kabisa.
Sasa hii ni ambassador. Nani? Oh, si ambassador.
Aliingia magizani kabisa. I think ni raia waga imejipanga. Mi vile muwaga namuona. Ni raia waga imejipanga ikipata wera because yako 100% sure. Haizi chaguliwa huko Western. Sahii najua namezea sahii.
Kuzile raya pia I think alijimess up, eh?
Mm.
According to me, kuzie waga lawyer.
Mm.
Unajua ule ni msee hata ungekuwa na kesi ungetaka kumnini. Si unajua yeye kaga msee competent, eh?
Mm.
But nikali kama kazoea kuwa politician sana. Sio raya waga lawyer ama mimi ndo?
Yeah, ni lawyer, ni lawyer.
Yeah.
Mm.
Ilikamika.
Nakumbuka 2007 wakimeka zile maiden speech za bunge. Si ndio just after nini? A post election.
After post-election violence. Eh.
Yeah.
See they want nini hata hakuwa anataja jina Obako.
Yeah.
Mm.
Yeah. Hao ndio sasa walianza kutumia zile vitu ziko kwa katiba like I don't have to mention him.
Mm.
Yeah.
Yeah, mpaka nakumbuka nani alikuwa nini hiyo time? Speaker Marend something.
Zi, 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 zi. Kaparo.
Kwa Kaparo bado
Zi.
Ah, ni Kaparo.
2007.
After nini ni Marende ndio alikuwa nini?
Ni Kaparo. Mm? Ni Marende ama ni Kaparo?
07 I think ilikuwa Marende jo.
Yeah, ni Marende.
Oh, ni Marende.
Yeah, ni Marende. Yeah.
Mm.
Yeah. Nakumbuka zile na Khalwale.
Mm.
Ah, you got.
Mm. Eh, Khalwale kwanza alikimbiza Kimunya teke ingine. Kimunya atakuja kusahau hiyo raya.
Kimunya pia alidisappear jo.
So actually both of them, unajua hata tuliona tukasahau even Khalwale is a lawyer.
Mm? Mm.
Yeah. Asi alole uga doctor.
Khalwale ni kadokta.
Doctor.
Daktari wa?
Eh, ni kadokta.
Si binadamu you guys, si ng'ombe.
Eh.
Najua nafikia yenye nafanyaga bullfighting ni ng'ombe.
Eh.
Zizi.
You guy.
Sika gynecologist you guy.
Nakuka. Hey, waka gaina.
Oh, sidhani.
Ogile raya siwezi acha hii. Kwenda huko ja. Kutu pale iko, hey, hapana wewe.
You guy jo.
You guy, I thought that hey, but
Anaweza choma vile anapenda watu and then akuwe gynecologist.
Yeah.
Eh.
Hiyo raya waga ni raya ya kawaida jo.
Mm.
Yeah. So yo ya nini, yo nani waga lawyer amedisappear kabisa. Mpaka nashindwa jo.
Yeah.
Hii Nairobi kumbe unaweza jificha hivyo. But usikia pia nani akisema jo.
Mm.
You know, Moses Kuria.
Mm.
Siku hizi simu yangu hata ilia, nipigie simu.
Mm.
You get raya
Calls have dried up.
yeah.
Mm.
Kabla ukuwe nini? Unajua hivyo? Unakuwa bwana si yes.
Mm.
Nataka tufanye ile kazi
Hey, waziri.
Mm.
waziri. Alafu you get unafutwa kazi kwa like hata raia inaweza hang up in the middle of the call.
Waziri.
Je, mko pale raia bado ijui.
Eh. Mm. Mm.
Kumbe Ruto sasa hiyo yuko kwa speech.
Mm.
Sikia tu raia imehang up. Unashindwa ni network si network. Shinda ile.
Eh, hizo raia waga zimezoea, waga zimezoea sana. Ah, akiwa kwa hiyo post simu yake waga inali, mkubwa kiongozi namna gani umebarikiwa kuliko wanaume wote yani.
Ike siku zako za siku za ila za kupiga magoti itakuwa rahisi. You have the vocabulary. Kosi hatuna hiyo vocabulary.
And then sasa ukishatoka hapo hivyo raia waga zinakuonyesha madharau live. Unajua Wakenya waga hivyo. Unapigia raia simu, unaniambia nini wewe? Ai, ngoja tuongee na wewe baadaye. Na ni raia ilikuwa inakubembeleza ukiwa mbigi.
Yeah. Juu raia kama Murkomen unajua tulikuwa hivyo tu.
Mm.
Tulikuwa tumeikosea heshima. Mimi nakumbuka mpaka nilipost jo memes jo za looking for work.
Mm.
Okay, saizi jo nikipata na Murkomen you guy jo.
Eh?
Unapata pale jo nimepiga magoti kama mtu wa monkeypox you guy.
Mm. Mm.
Niko zile za nini jo. But nini, hizi hii inakuonyesha vile politics waga ni game ingine ni tricky sana. Like 1 minute cause so disappear, cause another person will disappear.
Dirty game.
Ira yetu kangi kwa keja former president yuko wapi?
Mm.
Oh, yeah, we.
Unye.
Like so disappear aje?
Aya, Unye aliingia magizani.
Cause the fact kila mtu anakujua, so unakaa tu kwa keja the whole day.
Mm. Si alikuwa na
Na ukimove for me
Yeah, the last time.
hiyo shughuli, si alikuwa na hiyo shughuli, sijui alikuwa anatembea tembea Afrika.
azi aliacha.
Huh?
Siku hizi umemwona place yote.
Yeah, nilimcheck last time nilimcheck alikuwa ni game ya basketball.
Mm.
Yeah, alikuwa ameenda game ya ni Boston Celtics or something wakicheza na one of those.
Mm.
Sijamsikia tena
Lakini nimesikia wanafaa kukutana na Rao leo.
cause even after nini hii kitu yote tuseme hii maandamano ilianza when?
Mm. June.
And even before that hatuko nasikia hii raya.
Mm.
So tuseme ni kama amekuwa quiet since April.
Yeah, imekuwa quiet kiasi jo.
Mm.
Yeah, alafu tukimalizia, acha tumalizie na story ya hii raya, eh? So inasema ugonjwa wa mpox, wataalamu wasema hakuna haja ya kuhofia mpox Kenya. Waziri wa afya asema wameweka mikakati kabambe. Unasikia hiyo? Mikakati kabambe.
Kabambe, isitambe.
Dr. Barasa alisema mgonjwa aliyeambukizwa Taveta ametibiwa.
Mm. Mm.
Alafu raya ya kawaida ionyeshwi jo.
Mm.
Jo.
Hawajaonyesha huo mgonjwa?
Zi wanaonyesha tu I think imevaa nini? Imevaa tisho ya nini jo? Tisho ya Barcelona.
Chelsea, oh.
Barcelona ndio siku hizi ndio wase wa nini?
Mm.
Ni wase wa Spotify, si ndio?
Oh, Spotify.
Spotify.
Hiyo raya tuko kutu nyuma ya Spotify.
Mm.
Kwa sasa watu watakuwa like, ulikuwa unafanya nini huko Uganda?
Mhm.
Sasa hivyo, hii ugonjwa si ugonjwa ya kawaida.
You guy ukiwa ati umeugua nini? You guy unasema ni gonorrhea.
Yeah. Ndio saizi afadhali gonorrhea.
Ai, juu kwanza watu wakishajua ni ugonjwa ambao unaletwa na mahusiano ya ndume kwa ndume.
Kaswende.
You guy kuisha maneno.
Ndio imevaa Barcelona jo, Spotify you guy.
Cheki jo you guy.
Imevaa ka Spotify jo hapo jo.
Mm?
Yeah, jo. Aha. Alafu unajua shida hiyo ugonjwa jo ni ina mess ngozi jo.
Mm? Mm? Mm.
So hiyo ngozi pia ina spot you guy.
Mm.
Shindwa jo iko nene jo.
Dr. Baraza, mgonjwa aliyeambukizwa Taveta ametibiwa. Oh.
Yeah, raha imetibiwa jo.
Mm. Lakini sasa vile mlisema lazima angoje nini hiyo ngozi, si ndio?
Alafu sasa shida ni nini?
Mm.
Hata ukipreach hauwezi preach na hiyo.
Mm.
Je, ile ilikuwa like Yesu aliniokoa kutoka kwa mikono ya ugonjwa wa mpox.
Mm. Mm. Mm.
Raha sasa shida, ulikuwa unafanya nini wewe?
Mm.
Alafu tukimalizia this hour, acha tumalizie na story za church. Kwa hiyo mlicheki church ya nani jo, Pastor Mboro jo ilikuwa attacked.
Sikucheki.
Hizo maside za South Africa jo. Yeah.
Sikucheki. Mm.
Oh, na
Na raya za kawaida jo.
Mm.
ile chikira imeshika panga ama?
Yeah, jo, mpaka part of it ilichomwa jo.
Mm. Mm. Kwa nini?
Alafu raya za South Africa huitaga panga panga.
Kwani alikuwa amewakosea na nini? Mm.
Eh.
Yeah, huitaga panga panga.
Ke walitoka na panga jo.
Yeah,
Mm.
I think miracles zimekosa kuwork jo.
Mboro.
Sahi.
Oh, alikuwa amewakosea na?
Huh?
Hapo ndio kitu moja sijui jo.
Ama walikuwa wamekula tu moto.
Ah, hiyo ni nini eh?
Huh?
Eh?
Hey, alafu unajua kitu fani ni ukienda
Si kushika mboro za wenyewe.
Mm. Mm.
Google uandike Mboro panga, nitoke Mboro panga story.
Mm. Mm.
Yeah, jo. Yeah, so ilikuwa like, oh, Pastor Mboro wields panga in primary school, the full crazy story.
Ay, ay, ay.
So witnesses recall pupils' terror after panga wielding Pastor Mboro's rampage. Oh, jo, ilikuwa alikuwa amekosana na chuo fulani jo.
Mm.
So witnesses recall pupils' terror after Pastor Panga wielding Pastor Mboro's rampage. So ila haya isiyo ya kawaida. Of course, I think saizi wasa wameanza kunotice ni nini? Ni msee wa uongo. So atengenezi do vile kwa anatengeneza kitambo. Nacheki.
Mm.
So in that process hiyo ndio imefanya like amekuwa amejam kabisa jo. Yeah
Oh.
Lakini unajua ujiteteaje?
jo.
Unajua pia kuna time Yesu alifiatuka you guy kwa Mako.
Oh, amejam. Mm. Mm.
Alivuruga raya.
Aya, aya. Mm.
Eh?
Alivunja raya mbaya.
Eh.
Yeah.
Alivunja raya mbaya. Hiyo ni act hata St. Teresa's you guy. Ilikuwa kwa acting. Alipiga raya manyaunyo mbaya.
You guys jo iraya jo.
Mbona mnaharibu nyumba ya baba yangu? Vile aliwaambia, alika mna nyaunyo.
Oh. So ulikuwa na nyahunyo watu
Nilikuwa na nyaunyo you guy.
Unajua Yesu aliokota watu eh?
Raya za kuuza nyanya you guy mbele ya church.
You guy, lakini sasa Pastor Mboro, tuseme umeenda South Africa, umeishi huko, umekuwa ukiattend church ya Pastor Mboro, ukikuja Kenya unaweza ongea na yeye kweli je?
Mm? Mm. Mm. Mm.
Kenya unaweza ongea na yeye je?
Ah, we.
Alafu kaa Kenya utamsave aje? Lazima usave tu kaa pastor. Unajua hivyo?
Lazima umsave kaa pastor.
Yeah, Ian,
Si,
Ah.
unajua hivyo?
Mm.
pastor si.
Ah.
Yeah, kwa unajua huwezi save raya tu kaa Mboro, alafu phone yako ina ring.
Ah. Mm.
Krrrng, krrrng.
Mm.
Nacheki mlikuwa mna watch na wife wako news.
Mm. Mm.
Kring kring, anaona Mboro. Wife wako yuko like, oh, here comes monkeypox.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.